Kwa heshima na taadhima, ifuate tukio la kuweka udongo. Najua wote tungependa kufanya zoezi hilo, lakini wapo ambao wamechaguliwa kutuwakilisha kwenye zoezi hilo. Nikianza, naomba familia ya hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mama Janet, watoto, wajukuu na ndugu wa karibu, wadogo wa marehemu, baba wadogo na wakubwa, pamoja na mama wadogo na wakubwa, watufungulie zoezi la kuweka udongo. Karibuni. Wafuatie watoto na wajukuu. Baada ya wajukuu, ndugu wa karibu, baba wadogo na wakubwa na mama wadogo na wakubwa. Asante, inatosha kwa uwakilishi ndugu.
Naomba sasa Mhashamu Baba Askofu Renatus Nkwande, Askofu Mkuu Jimbo la Mwanza, akifuatiwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, akiambatana na mwenza wake Mheshimiwa Hafidh Amir. Karibuni. Naomba Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akiambatana na Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi.
Baada ya Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, anayefuatia ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Kamati ya Mazishi ya Kitaifa, akiambatana na Mheshimiwa Mama Mary Majaliwa. Anayefuatia ni Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar. Anayefuatia ni Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar. Anayefuatia ni Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Zuberi Ali Maulidi, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Atakayefuatia ni Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, na Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar. Atakayefuatia ni Mama Anna Mkapa, mjane wa hayati Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, aliyekuwa rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya Mama Anna Mkapa, atakayefuatia ni Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiambatana na Mheshimiwa Mama Siti Mwinyi. Anayefuatia ni Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiambatana na Mheshimiwa Salma Kikwete.
Mwisho ni Mheshimiwa Karim Mohamed Shein, Rais mstaafu wa awamu ya 7 wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, inaomba sasa kuwakaribisha maafisa wakuu wenye cheo cha Brigedia Jenerali kwa ajili ya kufunika kaburi. Asante.
Go! Stop! Go! Mwili legeza!
Mwenyezi ameniumba kanileta kati yenu, niwakumbushe watu wake thamani yenu duniani. Mwenyezi ameniumba kanileta kati yenu, niwakumbushe watu wake thamani yenu. Acheni, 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 acheni kukata tamaa. Yeye aliyewaumba anaijua kazi. Acheni, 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 acheni kukata tamaa. Yeye aliyewaumba anaijua kazi yake. Mwenyezi ameniumba kanileta kati yenu, niwakumbushe watu wake thamani yenu duniani.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mara baada ya tukio la kufunika kaburi kumalizika, ratiba itakayofuata ni kumkaribisha tena Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Severino Mugizi kwa ajili ya kuendelea na taratibu za ibada.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo, aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.